Katika nyumba hii ya kifahari, tamaa ilianza kuchukua nafasi ya upendo. Boss kila siku alizidi kumvutiwa na dada wa kazi. Macho yake yakawa hayana tena heshima kwa ndoa yake, bali yalitamani kitu cha haraka. Wewe mrembo, kila nikikuona moyo wangu unatetemeka. Hata chakula unachopika ni tamu kuliko hata cha mke wangu, wewe ni fundi sana. House girl kwa aibu, sauti nyororo. Bosi, tafadhali usiniseme maneno hayo. Mimi niko hapa kwa kazi tu. Mama mwenye nyumba amechoka na kubeba hisia nzito, anaingia jikoni ghafla. Anawakuta wawili hao wakiwa wanabusiana kwa furaha. Uso wake unabadilika mara moja kuwa mshangao. Mama anakimbilia sebuleni, anakaa kwenye sofa, analia kwa uchungu. Machozi yakawa chakula chake, moyo wake ukavunjika vipande vipande. Mwanamke aliyeamini ndoa yake sasa alibaki peke yake, akijilaumu na kuumia. Mama akifuta machozi, anaangalia picha ya harusi ukutani, anakunja uso kwa uchungu. Mama anarudi jikoni, akimkabili house girl. Mama anaongea kwa hasira, house girl anaonekana na hofu. Kwa uchungu mwingi aliamua kumkabili dada wa kazi, lakini macho ya hofu ya msichana huyo yalionekana kusema kila kitu. Boss anamgeukia mama kwa hasira kubwa, huku house girl akibaki pembeni mwenye wasiwasi. Badala ya kuomba msamaha, boss alichagua hasira. Sauti yake ikawa kama radi, ikimfokea mke wake kana kwamba hakuwa na maana tena. Wewe mwanamke, kwa nini hujagonga mlango kuingia? Unahisi nyumba ni yako? Nimesha kuchoka. Usiharibu maisha yangu tena. Mimi nataka mwanamke ambaye atanielewa, na huyo ni nipo tayari kumwoa yeye. Hatimaye hali ilizidi kuwa mbaya, na bosi akamfukuza mke wake, akamwambia aondoke nyumbani kwao kwa dharau kubwa. Mama alilia kwa uchungu, lakini alikumbuka kuwa Mungu hayupo mbali. Aliamua kuanza maisha mapya kwa bidii na maombi, akiamini siku moja haki ingetendeka. Miezi ilivyopita, bosi aligundua makosa yake. Dada wa kazi hakuwa na upendo wa kweli, bali alitamani mali na starehe tu. Bosi alibaki peke yake, akijuta kwa maamuzi yake mabaya. Wakati huo, mama alikuwa amesimama tena kwa nguvu mpya, akijua thamani yake haipimwi na maamuzi ya mtu mwingine. Hadithi hii inatufundisha kuwa usaliti huvunja familia, lakini uaminifu na heshima hujenga upendo wa kweli.